Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Michael namtajia kikota na ananiambia mimi ni mtoto mdogo. Namba 2 alikuwa anacheza Paulo.
Wewe ukitaja kina Michael wako wengi.
Umenielewa? Mimi namtangazia Mola ananiambia mimi mtoto mdogo.
Sikia wewe. Wewe mtangazaji, ukitaja kina Michael wako wengi. Umesikia wewe?
Ananiambia mimi mtoto mdogo.
Huyu mambo ya mkoloni, mambo ya zilipendwa, au sio?
Ndio anayaleta au sio?
Na ndio maana mpaka leo ukienda huko sehemu kama mashambani, wanajua mpaka leo Nyerere rais.
Ukienda huko
Mashambani wanajua mpaka leo Nyerere rais. Unaelewa? Mambo ya mkoloni sisi Simba tushayaacha. Simba tumejifunza vingi. Tunapangiwa sisi Simba kila tukiingia na Enyimba, umesikia? Tunapigwa na Enyimba kiujuma. Kutoka pale Nigeria kwenda na kwenda kuchezwa mechi hapa na Kibiti, barabara ya vumbi, tunatoka Nigeria tunapelekwa barabara ya vumbi. Tunaenda kucheza na Enyimba. Tunafungwa na Enyimba, tunarudi hapa wanashangilia. Simba tumejifunza masomo makubwa. Sawa. Kimataifa tunateleza wapi?
Wewe mtangazaji, huyu maji kutapatapa, huyu ndo anatia aibu mpaka leo timu yetu ya taifa haifanyi vizuri.
Ngoja niongee wewe mama wewe.
Unajua mwaka 1993 fainali sisi tulikuwa tunashangilia. Ndio maana sisi chuki umeingia wapi? 93 tulikuwa tunamshangilia huyu mechi ya kimataifa. Tulikuwa tunashangilia. Kipindi kile Mwinyi kalishika kombe, wanangu fanya mambo. Hawa waliingia walimtia aibu Rais Mwinyi. Waliingia kipindi cha kwanza tumbo wazi, kipindi cha pili wamepigwa goli 2-1. Mwinyi akawaambia kichwa cha mwendo wazimu Simba, wa pili timu ya taifa.
Kwani
Ndio mpaka leo timu yetu haifanyi vizuri kwa ajili ya Simba. Wanatia aibu hao.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba tuna historia kubwa sana kwenye mechi za kimataifa. Na Waarabu mpaka leo Afrika Mashariki mpaka Spain, Sevilla anajua.
wanajua.
Sevilla waulize amecheza na timu gani kubwa ya Ulaya? Sevilla wanajua, Sevilla wenyewe wanajua kwamba Simba ile timu ile ni kichwa.
Sio Sevilla ile Sevilla watoto, Sevilla yenyewe wakubwa wewe hawaje kufika hapa.
Ilikuwa anaumwa huyo, huyo anaumwa huyo.
Sevilla ya watoto tukaja kwa msumbua sumbua.
Huyo anaumwa sio mzima.
Mimi naomba sana umo nini?
Huyu sio mzima. Mimi inabidi nimpime akili huyu.
Wewe ndo anaumwa nini? Nakwambia hivi huyu hamna lolote. Wale Sevilla walikuja kutalii tu Tanzania hapa kuja kuchukua mali zetu, wamekuja pale wametalii talii, wamekutana kutana hapa, wamekuja hapa na kuambia mimi Sevilla.
Wewe
Hao Sevilla unawajua wewe. Sevilla kabisa na ucheza nani? La Liga waje hapa.
ngoja nikwambie wewe.
Sasa Sevilla wenyewe wamekutana kutana tu akina wamepigwa. Hao hawana timu wana.
Wewe nishakwambiaga hao hawajielewagi. Na mashabiki kutafuta ngumbalu shule wa kusoma miaka yote.
Hajielewaki nini?
We.
Yanga. Simba amesoma na ndio maana Ally Kamwe shule ana, Mohamed Ali shule ana degree 3. Mtoto kutoka Mauta Shimoni.
Kama hamna kitu kabisa.
Hamna kitu. Ngoja kwanza mama tuliza.
Wewe mbona unaongea sana?
Wewe tulia, unavyokuna nazo unatakiwa ukae kimya mama, tulia.
Mbona
Wewe leo una jambo kwa sababu kimataifa una la kufanya. Simba sisi ndio wakilishi wa kimataifa. Sawa? Sasa anavyozungumza kusema sio uongo uongo. Sisi nakwambia kwamba hivi bodi ya Simba leo hii, bodi ya Simba yote, na ndio maana Mohamed Ali leo ukimtafuta wewe umekuja mapema, umeshampata Mohamed Ali? Wewe ushaongea na Mohamed Ali leo? Hujampata. Simba tumejipanga. Na tumejipanga kwa mechi ya leo. Yanga tunampiga goli 3. Yanga tunampiga goli 3.
Labda kipindi cha ngapi hicho?
Kipindi cha kwanza sekunde, sio dakika, sekunde tu. Chwa imo.
wewe mtangazaji, wewe mbona
Sekunde, umesikia? Tulia wewe takataka, wewe na timu utopolo. Wewe timu yako utopolo, nataka kuongea na vyombo vya habari. Wewe vyombo vya habari unatia giza. Ngoja kwanza wewe. Vyombo vya habari unatia giza. Kwanza mshabiki gani amevaa kanga za nyumbani ajita Yanga? We, kwanza we kameramani usimchukue mama, vyombo vya habari unatia giza. Umesikia mama? We mama tulia. Vyombo vya habari unatia giza kwa sababu kwanza hata ukisema Yanga mimi simuelewi kama Yanga. Huyu Simba inawezekana sio Simba. Huyu Geita Gold. Kwa sababu kama kweli Yanga angekuja angevaa jezi. Amevaa nguo za kupika matembele nyumbani anakuja hapa mimi Yanga mimi Yanga.
Mpenzi wa timu haupo kwenye jezi.
Wewe ana begi akavaa.
Jezi ni kama kuchangia timu.
Kuchangia nini?
Jezi ni kama kuchangia timu.
Kuchangia timu.
Hii sio jezi, hii ni vazi.
wewe mtangazaji wa habari, mimi nasema hivi mtangazaji wa habari, mimi naongea ukweli wangu.
Yaani jezi ni kama kuchangia timu.
Mimi sinaga mbwembwe. Umenielewa? Mbwembwe mimi sina. Mimi naambia mimi sivai jezi na iamini timu yangu da Yanga Africans. Umenielewa? Haya ni matokeo, hata kama nimetolewa kwenye kimataifa ni matokeo. Matokeo kuna matokeo haya matatu: kufungwa, kushinda na kutoa draw.
Wanasema unaongea kwa huruma sana, nini shida?
Sio huruma, mimi najiamini na timu yangu. Umenielewa? Mimi nina historia, umenielewa babangu? Kocha huyu toka mianza Yanga.
Mama kauze tai kule wewe.
Umenielewa babangu? Toka mianza hii Yanga.
Huyu kocha ameleta mafanikio. Umenielewa? Makombe yote matatu nimechukua, umenielewa? Nabi huyu ni kocha bomba la kocha. Umenielewa?
Mtangazaji.
Umenielewa? Mimi narudia tena. Simba mimi naomba leo wasilie. Umenielewa? Hii mechi ya kwangu, umenielewa? Hawa wanasema nategemea eti mawingu wanifunge mimi. Uchawi. Mimi sitegemei uchawi. Mimi mpira wangu mguuni. Umenielewa? Mimi mpira wangu mguuni. Hawa mpira wao wanategemea uchawi eti kunifunga mimi.
Mtangazaji, mimi nakwambia hapa leo. Kwanza nakuomba kitu kimoja.
Hawa leo wanakufa goli 2. Yaani wanaweza kutangulia. Mimi mahela naweka, mahela naweka. Magoli yani kama ngao ya jamii. Hawa watalia leo.
Mtangazaji, mimi nakwambia kitu kimoja.
Yaani leo Mgude leo namsifia Mgude.
Mimi naomba wana Simba wote.
Leo mimi ninakwambia na mtangazaji wa habari. Simba wameshatafuta kocha.
Wani?
Umenielewa? Leo wanangojea Mgunda akipigwa leo na Yanga. Kesho wanamtangaza kocha mpya Simba. Mimi ndo nakwambia mtangazaji.
Bana mtangazaji, ngoja nikwambie.
Mimi nakwambia kasha kuja kocha yuko hapa hapa. Leo anangojea tu Mgunda apigwe.
Wewe timu yenye sura yenye
Leo na kesho Jumatatu wanamtangaza kocha mpya. Mtangazaji
mtangazaji.
Anapewa mkataba mpya leo.
nani?
Akishamaliza shughuli na Yanga.
Mama kwambia hivi, Mgunda ni mtoto mdogo kwangu mimi. Mgunda kuni ligi kuu anisumbui. Ana lolote, anasumbua nini chochote.
Mimi nakwambia, mimi mtangazaji, ngoja nimalize kwanza mama aende nyumbani akalale.
Mimi Mgunda anisumbui chochote. Mimi Mgunda asumbui chochote. Mimi hii Yanga baba. Hii Yanga da Yanga Afrikansi. Ulaya inaijua. Zamani nikwambia wazungu wanakuja hapa na jezi ya Yanga. Yanga hatari baba. Huyu Simba ni mtoto mdogo kwangu mimi. Magoli Simba mpaka leo namdai. 200, 275 magoli tu 275 makombe mara 27 mara 28.
Mama, wewe mama tulia wewe.
Huyu mtoto mdogo.
Huyu ana timu. Kwanza ngoja nikwambie. Ngoja nikwambieni. Ukizungumzia makombe, Simba tumechukua ya makombe mfululizo. Tena mpira safi. Yeye amechukua kombe moja, kombe moja ameanza kuzunguka na lori, wameenda kukodi lori Kenya, ile gari ya Kenya sio ya kwao ile. Ile gari wameenda wamekodi Kenya, wamerudisha hapa. Kwanza mama kauze chai kwa sababu mpaka sasa hivi utakosa hela.
Sasa nikauza kachai nini? Wewe mbona unanizuia kuongea?
Umesikia?
Unataka kuongea wewe?
Huyu mama katoka kuuza chai pale, anauza chai pale.
Wewe jezi ya nini? Mimi sivai nguo hii.
Sisi mashabiki wa Simba umetuona tunakuja kuuza chai. Tumekuja kwenye mechi.
Yanga.
Umesikia?
Mimi mtangazaji, mimi nguo ndio nyeusi na njano.
Tumekuja kwenye mechi. Huyu mama anauza chai. Anauza chai kwenye vyombo vya habari, anatangaza nini? Hapo kuna tafuta matangazo ya chai. Hapa ni matangazo ya mpira. Sasa nasema hivi. Yanga leo huyu mama ongee, Simba tuko juu. Yaani leo kukwea pipa. Mgunda leo kapewa mkataba wake leo. Mkataba wake ashapewa. Asikongope sio. Akifunga Yanga to kesho. Guardiola mnene wa Bongo. Mkataba wake uko tayari na kashapewa. Leo Yanga acheze, huyu anakimbia pale kwenye chai pale. Anakuja kwenye vyombo vya habari. Yanga sasa sijui mwaka 60. Yeye alizaliwa mwaka 60. Yeye mwaka 60 alizaliwa. Kwa sababu iko, ngoja tulia wewe mama.
Huyu mbona ananizuia kuongea? Wewe mtangazaji, mbona huyu ananizuia kuongea?
Iko hivi. Wewe ulishaongea, tulia wewe.
Ana huyu hana lolote, huyu hana lolote kuongea na mimi.
Wewe tulia. Iko hivi. Mimi sikupi ya miaka 60. Huyu mtoto ya miaka 60 kimweleza anajua.
Haelewi huyo.
Ajui ya miaka 60. Ukileta historia si mambo ya Fati, huyu anayajua? Hawayajui. Leo tunazungumza ya TFF. Sawa? TFF ndo tunazungumza leo. Kwa hiyo Simba leo tumejipanga uzuri. Wana Simba tunanyosha mkono wa ngumi juu. Nyosheni mkono wa ngumi juu. Kwamba leo tunampiga Yanga. Tunampiga Yanga goli tatu. Kwanza napenda nitume salamu Rai Hani Kani Moto Mawe pande za Torodi hapo.
Tuma salamu ama tumalize.
Mzee wangu Prince Kala Mawe, Prince Kala Mawe pande za Keko kwenye ngumi ndonga kule.
Neno moja kwa Ali Kamwe.
Ali Kamwe namwambia leo ndo anatafuta njia ya kufukuziwa kwa sababu kitu kimoja, anataka kumwiga Mohamed Ali philosophy ya kuongea kwenye vyombo vya habari. Yaani kuna walimu, yani ni kocha, yani Mohamed Ali ni kocha wa walimu. Yani kule Waarabu kuna neno walimu, yani kuna neno aini lazima weke walimu. Sasa huyu Ali Kamwe ni kibonde. Yani anataka kujifundisha kwenye vyombo vya habari kuongea kumwiga Mohamed Ali. Mohamed Ali ashafundishwa na wazazi wake kutoka mauta shimoni.
Wake Haji Manara.
Yani Ali Kamwe
Mtangazaji, mbona huyu ananizuia?
wewe tulia mama wewe.
Mtangazaji, mimi nakwambia kitu.
Mkwewe.
Mtangazaji nisikilize. Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona nizuia nini? Wewe mtangazaji nisikilizeni. Mohamed huyo, Mohamed Ali ni Yanga lia lia. Umenielewa? Huyo Mohamed Ali Mohamed
Karibu wewe.
Sikiliza bwana.
Vaa ongee.
Umesikia mtangazaji? Mimi naongea. Niache bwana, mimi silii bwana. Umesikia mtangazaji? Hao ni wagomvi. Umenielewa? Hao hawajui mpira. Umenielewa? Hao anaongea ndio hivyo kama hivyo. Umenielewa? Umenielewa? Huyo msemaji wao wa Simba, huyo ni msemaji wa Simba, ana kadi ya Yanga. Umenielewa? Ile mechi ya Ngao ya Jamii tulivyomfumua hapa Ngao ya Jamii mfunguzi. Ali huyo msemaji wa Simba akasema hivi, mimi nimefurahi sana Yanga kufanya vizuri kuifunga Simba. Kaongea mtangazaji wao yule Ali Kamwe ni huyo ni mwanafunzi wa msemaji wa Simba. Umenielewa? Huyu msemaji Misri, Misri, Misri. Hawa ni watoto wadogo. Yaani leo kazi yao watalia tena baba mtangazaji. Yaani Mahela leo anawaweka tena, Mahela anawaweka tena. Yaani hizi Mahela anaweka tena.
Mtangazaji.
Akiweka mbili mimi natembea Mtwara wa mguu, akiweka mbili Mayele mimi natembea mguu kutoka hapa mpaka Mtwara wa mguu. Na kuahidi apate hata goli hata moja.
Mayele.
Mayele hawezi kupata goli hata moja.
Piga kwa mshono pale pale.
Mayele wala Yanga. Yaani nazungumza hivi, Mayele akishapata goli moja Mgunda hana kazi. Nakwambia kweli, yani leo Nabi leo ana kazi mzito.
Na anaondoka.
Na anaondoka leo, anaenda kwao bila passport.
Mgunda ana rekodi za kumfunga Nabi.
Anaweza kumfunga Mgunda, kocha mkuu sana. Yaani mimi niliona kama mimi, yani timu apewe tu Mgunda.
Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Sana unyama mwingi sana, unyama mwingi. Oh, njoo. Bwana njoo, njoo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.